I give you glory. I give you honor. I give you praise. Ikadekia baloka la badabada. Mazodia badabalaba. Yalala dialo salabalaba. Yazoko pia kalabalaba. Holy, holy art thou, Son of God. Holy, holy art thou, Son of God. You never change, you never age. You do what no man can do. You are God who answers by fire. You are the lift of our heads. We give you glory. Ebagadia madosa la balaba. Ya zete makala balabalaba. Ya pepe ya balota kalaba. Osha pepe ya kula balabalaba. Osha pepe ya balota balabalaba. O kale ya bazala balaba. Ya zete ya balabalaba. Sia la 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 la. Yoko ya bakudaba. I praise you, Lord. I praise you, King of glory. I magnify you. I thank you for today. Thank you for life. Thank you for salvation. Thank you for the great things you've done. We give you praise and glory. Oh, I thank you, Lord. I thank you, mighty God. I thank you, King of Kings. From the rising of the sun to the going down of the same, your name be glorified. Ikaradosa labagadaba. Okopopia kulabada. Bakopia balota la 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 la. Yazete bakala bala bala ba. Yekopia kula bala bala ba. Yekopia kula bala ba. Okopopia kula bala ba. Yekepepia bazaya. Yekopopia bazaya. Olatedia lola la la. Yokopopia badosa bala ba. Holy Ghost of God, Holy Ghost my helper, Holy Ghost my teacher. Ekandida dosia la bala bala. Yakupale dia lola la la la. Yakopia batusa bala bala ba. Yakopopopia basuda bala ba. Okopopia bakudaba. Olodo dia lola la la. Yapepia bazaya. Yapepia bazaya. Yapepia bazaya. Alotese kapa. Holy, holy art thou, Son of God. Holy, holy art thou, Lord Jesus. Holy, holy, holy. I worship you alone. Worship you alone. Worship you alone. Worship you alone. Itamazika la bagadaya. Isakika la dabadia balaba. Yazeti abakalabala. Lakalabalaba. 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 Labalaba pia bakula badabadabada. Yozoka la balabalosia la balaba. Yekopia kula balabalaba. Yozete pia batula balaba. Oika papia nagadaya. Oika papia nagadigadaya. Okolopopia kula bataya nakata. Chaka palo de petiama. Ola pandia mada. Aukala pia kulama. Ya dosia la badosa kapadama. Alala dia lola la la. Yezeke pehigama. Ololo dia la la la. Yezete pakadama. Alo dia lola la la. Ya popo pia batusa balanto gobo. Osha petia makandia la kadama. Ya zete kapakata. We give you praise and glory. I thank you, Lord, for today. This day shall be great. This day shall be for good time. This day shall be a blessing to me. Shall be blessed to the others. Shall be a blessing, oh Lord God. In the mighty name of Jesus Christ, I God bless belong to us. It will not be delayed. It will not be diverted. I wrestle any principality, powers, rulers of darkness, mission, wickedness, spirit. We wrestle you. We clear the dead left. We clear the end of the one cup. I clear the land of the Lord. Father, cover the whole day from the rising of the sun to the going down of the same. The light of the Almighty. In the name of Jesus Christ, we pray against the power of darkness. I resist the enemy. I command every power there shall pass before us. None of the scheme of the enemy shall stand. We frustrate every scheme of the evil one. In the mighty name of Jesus Christ, we declare our business blessed. We declare our business blessed. Our family is blessed. In the mighty name of Jesus Christ, I declare none of our blessings shall be diverted. None of our blessings shall be delayed today. In the mighty name of Jesus Christ, we lose every contract. We lose every blessing.
This is the day that the Lord has made. I shall rejoice and be glad. You shall rejoice and be glad in it. We worship you, Lord. We give you glory. We give you honor. We praise you, Lord. You are awesome. You are mighty. You are great. I thank you, Lord. I thank you, Master. Oh, I thank you, Lord. Thank you, mighty God. Thank you, King of Glory. Thank you, Jehovah. Lift your voice and thank him. Emashakate pasakalaba. Osakapale piabazotama. Olapefia kulama. I thank you for the great things done. Thank you for the great things that awaits us in store. I thank you for the miraculous. I thank you, Lord, for open doors. Thank you for abundance. Thank you for great service ahead of us. I thank you for men you bring, Lord, to this house. I thank you, Lord God, for mega service that awaits us. I thank you for the mega service, Lord God, grace hour in Kesha today. I thank you for mega service, Lord, on Sundays. In the name of Jesus Christ, I thank you for expanding the ministry. I thank you for expanding our income. I thank you for expanding our business. We give you glory. I worship you, Lord. I worship you, Lord. We give you glory. We give you honor. We praise you, Master.
Oh my Lord, you are worthy to be glorified. You are worthy, you are worthy, you are worthy to be glorified. You are worthy, oh my Lord. You are worthy to be glorified. You are worthy, oh, you are worthy, Lord. You are worthy to be glorified. You are worthy, oh my Lord. You are worthy to be glorified. You are worthy, oh, you are worthy, Lord. You are worthy to be glorified. You are worthy, oh my Lord. You are worthy to be glorified. You are worthy, oh.
Father, we thank you, we worship you. You are worthy of our praise and glory. Be lifted, be glorified forever. I pray that you, Lord God Almighty, revelation, I pray, is, Lord, and simplicity, that we may hear your oracles. Give an utterance, Lord, and let your name be glorified. Let them be not be offended, but let lives be transformed and destinies be transformed. In the name of Jesus Christ, I worship you. We love you. We honor and glorify your name. In Jesus' mighty name, we pray, and somebody say amen. Pigia Bwana makofi ya shangwe, shangwe na vigelegele. Hallelujah. Amen and amen. And God is able. 1, 2, 3, go. God is able to make grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Nataka niheshimu neema ya Bwana juu ya wazazi wetu Papa Wilfred na Mama Rita Lai. Tuweke makofi yetu pamoja kwa baraka ya wazazi. Tutaishi tukishukuru Bwana kwa baraka ya ajabu. Nataka umwenzi jirani yako amefika, yeye ni mshindi. Sababu umeshinda, utashinda kila majaribu, utashinda mambo yote ambayo utapambana nayo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana wabariki sana. Asante kwa wapigie kwa makofi, the best choir in the world. Wanaenda mbali, hawazuiliki na chochote. Amen. We've been talking about accessing grace to manifest. Now I will be wrapping up this today. In fact, nitaachua mahali hatujamaliza topic yetu. Shani, tunaweza tukaketi. Asante. Na Bwana atatubariki. Tulianza na John chapter 1 verse 12. That was our verse. That as many as those received him, gave them power to become sons of God.
Nini number 1 tulikuwa tunasema kwamba kuna umuhimu kujua who we are. Tukasema we are sons of God and the whole creation awaits us to manifest in Romans chapter 8 verse 19 and 20. We also looked at verse John verse 3, 1 and 2 kwamba dunia yote na viumbe vyote vinatungojea tudhihirike, kudhihirika kwa wana wa Mungu. Na tukaona in First John kwamba the kind of love that God loved us, First John chapter 3 and verse 1, that he gave us to be called his son. Na kama tuko wana, Roman anasema for as many as are led by the Spirit are the sons of God, that chapter 8 verse 14. Na kwamba kama tuwana na viumbe wote wanangojea kudhihirika kwetu, nini ni jambo gani ama ni jinsi gani tutadhihirika? Tukajua namba 1 ni kupitia utiifu ama kutii sauti ya Bwana. Nakumbuka we read John chapter 10 verse 27 kwamba my sheep hears my voice and knows I know them and they follow me, kwamba wale ambao wanasikia sauti ya Bwana na kuitii, hao ndio kondoo wake, hao ndio wale ambao ni wa Mungu. Na anasema kama wanatii sauti yake, yeye na Baba watakuja watakaa ndani yake, kwa mtu ambaye anasikia sauti yake na kuitii, na wakifanya makao ndani yake, ni kuambia Yesu akiwa ndani yako na Baba akiwa ndani yako na Roho Mtakatifu, you carry the Trinity in you. Amen. Na kama umebeba Trinity, umebeba Mungu, hauwezi ukazuilika na chochote chochote ambacho kinasimama kwa njia yako, unakuwa na uwezo wa kupenya bila kuzuilika kwa jina la Yesu Kristo. Namba 3 tukasema ni tukasema namba 3 ni secrets, ni kuelewa siri za kutoa shukurani. Point number 3 ambayo sorry. Point number 3, to manifest, kile ambacho unahitaji kujua ili manifest ni secrets of thanksgiving. Na hapo ndio tumekaa sana kwamba kuna siri katika kushukuru Bwana. Kila mara ukimshukuru Bwana kuna mambo ambayo yanatendeka, na yale mambo yakitendeka huwa ni mambo ya kukuletea ushindi. Amen. Tukasema kila mara ukishukuru Bwana huwa inaonyesha heshima, number one, it is honor. Huwa inaonyesha kwamba unatambua chochote ambacho amefanya. Naye Mungu ukimshukuru kuna mambo ambayo anafanya, anakuona wewe ukiwa unaelewa, na ukimshukuru Bwana ukiwa na moyo wa shukrani inaashiria kwamba wewe ni mtu mwema. Tukasema kwamba siku za mwisho watu watakuwa wamejaa uovu, na sababu ya uovu watu watakuwa hawana shukrani, kwamba upendo wa wengi utazimia, na sababu ya kuwa watu watakuwa wakujipenda, watakuwa hawana shukrani. Na mtu akikosa shukrani ama akiwa ana shukrani, anakuwa miongoni mwa wale ambao ni watu waovu, na anakuwa hawezi akapokea kutoka kwa Bwana. Wengi wanaomba maombi mengi, lakini yanakwama mahali kwa sababu hawajajua jinsi ya kumapproach Mungu, hawajajua jinsi ya kwenda mbele za Bwana. Mara nyingi tunaenda mbele za Bwana na mambo mengi, lakini anasema ingieni malangoni pa Bwana ama malangoni mwangu na shukurani. Psalm 100. Na anasema namuingia kwa nyua zangu kwa sifa. Kwa hivyo jinsi ambayo ni ya kuomba ni kwenda mbele za Bwana, tunaenda na moyo wa kushukuru, tunaenda na shukurani mbele za Bwana. Unamshukuru kwa yale ametenda na yale ambayo pia unaamini atatenda. Na wakati unamshukuru Bwana, mambo makubwa yanatendeka. Ukimshukuru kile ambacho unaombea anajua umetambua utaratibu. Acha nikwambie, kwa in corporate worlds ukienda kuna protocols. Kwa ufalme ambao ni ufalme wa kihalisi wa ulimwengu, hata ukienda kwa institutions utapata hautokei tu na unaanza una utaratibu. Kama ni kuongea, hata kuongea ukisimama kuna utaratibu. Unaanza kama ni the highest rank Director ama okay, kama ni university VC, DVC, DVC, whatever, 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 then directors, then kutoka pale deputy directors, administrators, then kisha unaongea au simami na unaanza vile vile. Naye Mungu anatuonyesha utaratibu wa kuingia kwake. Anatuambia mkiingia malangoni mwa Bwana tuingie na shukurani, na tukiingia kwa nyua zake tunaingia na sifa. Amen. Kwa hivyo wakati unaenda mbele za Bwana unaanza na kumshukuru. Unamwambia Bwana ni asante kwa mambo makuu umetenda. Niko hai na kushukuru. Asante kwa upendo wako, asante kwa baraka, asante kwa hii biashara, asante kwa familia, asante kwa jamii. Umenitendea makuu Bwana, ni asante. Asante kwa nafasi ya kunipa kutokea mbele zako. Kisha unamsifu, wewe ni mkuu, wewe ni wa ajabu, umetenda maajabu, umeniinua, umenibariki, unapendeza, fadhili zako ni za milele. Ukiendelea kumshukuru Bwana jinsi hiyo, hata kabla hujafanya, unamwambia asante kwa maana nikiomba unanisikia. Na kisha unaendea ile ombi yako unaipeleka mbele za Bwana. Wakati unaipeleka unaisema mbele za Bwana, Bwana anajibu kwa wepesi. Maandiko yanasema akamwambia alipokuwa anamfufua Lazaro akasema asante, alishukuru. I think John chapter 10 11, sorry. Anashukuru anasema asante kwa maana kila wakati nikiomba huwa unanisikia. Na wakati anashukuru, baada ya kushukuru akamuita Lazaro na Lazaro akainuka. Wakati analisha wale wengi akitumia samaki wachache, kwanza akashukuru akasema wagawiwe. Kila muujiza Bwana anafanya anaanza na kushukuru miujiza mingi, sababu anatufundisha kitu. Na tukajua kwamba kwa nini tumshukuru Bwana? Maandiko yanatuambia ni mapenzi ya Mungu kupitia kwa Kristo Yesu. Kwa hivyo kila wakati ukienda mbele za Bwana na shukurani, you are doing the very perfect will of God. Na kama utafanya mapenzi ya Bwana ambayo ni halisi, utapokea majibu kwa haraka. Amen. Na sasa tukawa tunaangalia jinsi za kumshukuru Bwana. Number 1 tukasema inaanza na moyo. Inaanza na moyo. Okay. Tulisema number 1 before tuangalie jinsi, tukasema it triggers the miraculous. Tukasoma 2 Chronicles chapter 20 verse 21 kwamba ameanza kushukuru na kuimba nyimbo za sifa za shukurani wakati ambao ako besieged, amezungukwa. Na sababu ya moyo wa sifa na shukurani, Mungu akatuma ambush to the enemies, wakawa wamechanganyikiwa, wakapigana wao kwa wao. Kwa hivyo kila mara ukishukuru Mungu inaharakisha ule muujiza kutendeka, ina accelerate your miracle. Amen. Na tukawa tunaangalia how do we thank God, ama ni jinsi gani ambao tunamshukuru Bwana. Number 1 tukasema ni moyo. Inaanza kwa moyo, haianzi kwa mdomo, inatoka kwa moyo. Unakaa una meditate. Maandiko yanasema meditate the word of God day and night. Inaanza kwa moyo, kwa kutafakari yale Bwana amekufanyia. Sikia ya kwamba uko hai leo na uko mzima ni jambo tosha ya kumshukuru Bwana. Yaani uko mzima tu, hata usiangalie yale mambo mengine. Kuna mwingine anasema Bwana, laiti ningetoka hiyo hospitali, laiti ningetoka kwa hiki kitanda nitakushukuru. Lakini wewe uko mzima ni jambo tosha ya kumshukuru Bwana. Sema amen nzuri hapo. Na sasa inaanza kwa moyo kutafakari matendo makuu ya Bwana na unapata sababu ya kumshukuru. Nikwambie, nitembelea mwingine nikaona ile hali vile vita anapambana navyo. Hata mimi nilipokuwa na keti na nawaza, namuuliza Bwana, je, hii vita napitia kweli? Nikaona ile yangu hata ni kidogo. Nikarudi nikamwambia Bwana ni asante kwa hizi vita ninapitia, hata kama itakaacha hiyo level ni isifikie kiwango kama hiki. Sababu wakati mwingine unaweza ona kama unapambana. Nimekuja kuambia kama unapigana vita, shukuru Bwana kwa kile unapitia na umwambie Bwana asante kwa maana umenipa uwezo wa kupambana na hivi. Sema amen. Ile unapitia hata si vita. Mungu amesifa, amepigana ile ambayo inawezekana. Hiyo amesema acha nikurudishie haka na wewe pia ukue unafanya zoezi usilale. Kwa hivyo ile vita ambayo ni halisi Bwana amepigana na amekuachia ile ambayo ameipima.
Akatoshana, akaona inakutosha. Na wewe utapambana na hiyo mpaka uishinde, kwa maana kila wakati hautajaribiwa kuliko uwezo wako. Namba 2, zile vita ambavyo unapitia ni common to all. Kwa hivyo usiaibike, usione aibu kati sababu unapigana na vita fulani. Ni common to all men. Sema amen. Kwa hivyo utapambana mpaka ushinde. Na njia moja ya kushinda kwa haraka ni kuwa na moyo wa shukrani. Unatokea na moyo wa kushukuru Bwana na sifa. Daudi alipoona Goliathi alianza kurecall vile aliua ndubu, vile aliua simba, na akasema huyo atakuwa mmoja wao. Na wewe ukiona hiyo ni moyo wa sifa pia. Anza kurecall yule Mungu ambaye alinishindania jana, yule Mungu ambaye alinipa ushindi atanipa ushindi kwa hii hali. Na kwa hivyo inaanza kwa moyo. Psalm chapter 9 verse 1 inasema nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Yaani Daudi anasema nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Napenda ule inasema bless the Lord all my heart and all that is within me, bless his holy name. Kwa hivyo inaanza kwa moyo hii kitu. Akamshukuru Bwana kwa moyo wake wote, si nusu nusu. Na anasema I will show forth all thy marvelous works, kwamba nitayasimulia matendo yako ya ajabu. Huyu ni mtu ambaye ako na moyo wa shukurani, moyo ambao unamguza Bwana ni moyo wa shukurani. Maandiko inasema Mungu akamwambia Samueli, mimi siangalii vile wanadamu wanaangalia, ninaangalia moyo. Wanadamu wanaweza wakaangalia physical appearance, na physical appearance ni nzuri, tokelezea vizuri watu waone kile wanafaa kuona, na moyo wako uwe mzuri, Mungu naye aone kile ambacho anafaa kuona. So Mungu anaangalia moyo, moyo ambao umejaa shukurani, huyo ni moyo utatembea na Bwana. Number 2, vile ambavyo uta express your gratitude ama thanksgiving to God ni kupitia kwa maneno. Unaenda mbele za Bwana. Hayo tulisoma, tuliona maandiko mengi mengi hapa. Tukaona kwamba unaenda mbele za Bwana with utterance. Tukaona Wakolosai anasema kwa kuomba, chapter 4, Colossians chapter 4 verse 2 anasema continue in prayer and watch in the same work with thanksgiving. Yaani kwa kutoa shukurani. Waebrania 15:13 verse 15, Psalm 105 verse 1 and 2 inasema give thanks unto the Lord, call upon his name, make known his deeds among the people. Yaani verse nyingi nyingi nyingi, Psalm 113 verse 1, yote yote inaongelea kuhusu shukurani. Amen. Na ningependa nikwambie ingine ambayo ni Psalm 50 chapter 14 namba 3, jinsi ya kutoa shukurani ni kutoa sadaka ya shukurani. Baada ya kuongea, baada ya kumtolea Bwana ambayo ni ile ya moyo na ya sifa kutoka kwa mdomo wako, which is the fruit of your lips, ambao ni sifa na shangwe, ambao ni very key, ni muhimu sana. Kuna ingine ya kuingia kwa mfuko wako ambao unamtolea Bwana a thanksgiving offering. Amen. Tulisema ile ya sifa na shukurani ya utterances ya mdomo ni matunda ya mdomo wako ambayo yanakubalika, na tukasema ni dhabihu. Kwa hivyo kila wakati kumsifu Bwana hautakuwa unamsifu kana kwamba hauna ufahamu. Utamsifu Bwana kwa moyo wako wote ukiwa ni dhabihu, unajua ni dhabihu unatoa mbele za Bwana kulingana na Waebrania chapter 13 and verse 15. Na sasa kuna number 3, thanksgiving is an offering. Anasema offer unto God thanksgiving and pay all thy vows unto the Most High. Kwamba wakati unamtolea Bwana sadaka ya shukurani ni siri kubwa ambayo wengi hawajaifahamu. No wonder sasa hivi nikisema ni wangapi tumemtolea Bwana sadaka ya shukurani tangu huu mwaka uanze, utapata ni one ama wawili, na sitauliza. Kwa hivyo hiyo inakwambia hata huu mwezi kabla tuanze, tafuta kitu mwambie Bwana ni asante kwa umbali huu, na uone vile huo mwezi wako utakuwa wa juu. Siseme amen. So anasema nitamtolea Bwana, nitamtolea Mungu dhabihu ya kushukuru. Ukisikia dhabihu sasa hiyo nitamtolea, haisemi Nitaongea hiyo, I will offer. To offer ni kitu ambayo sasa anatoa, ni offering. Dhabihu ya shukurani ni mtimizie aliye juu nadhiri zako, na kisha nadhiri ile ahadi ambayo umemwahidi Bwana pia uitoe mbele za Bwana. Anasema ukifanya hivyo, anasema hivi, and I shall call up, and call upon me in the days of thy trouble, I will deliver thee and thou shalt glorify me. Akisema ukimtolea sadaka ya shukrani kisha uheshimu nadhiri yako, anasema wakati uko na shida mwite, na anakuhakikishia, anasema nitakujibu na nitakutukuza. Yaani pale ambapo unaona kama umekwama, kama umetoa sadaka ya shukurani na kama umetoa umelipa nadhiri yako, Bwana anakuambia mwite. Ukimuita atajibu kwa wepesi na atakutukuza, atakuondolea aibu na atakuinua, atakubariki. Na hiyo na qualify na Psalms 116 verse 17. We are wrapping up this thing tumeipitia. Anasema I will offer thee a sacrifice of thanksgiving. Nitakutolea dhabihu ya shukurani, and I will call upon thy name, O Lord. Na anasema I will pay my vows. Anaturudisha tena kwamba baada ya kufanya hivyo, kutoa sadaka ya shukurani, namba 2 inaambatana na nadhiri. Analipa nadhiri yake na anasema in the presence of all the people, nitalipa nadhiri yangu kwa watu wote. Na namba 4 ambayo ndio nataka tumalizie nao hapa, ambayo unamtolea Bwana sadaka ama ya shukurani, ama jinsi ya kuexpress gratitude to God ni kupitia kumtumikia. Sema amen. Through the service. Kila wakati nikwambia jitahidi kwa Mungu kuna vyombo vingi, lakini mtu yeyote who punches ndio inaleta utofauti. Utofauti ni kujipunch, ni kujituma, fat, ni kuwa faithful. Number one, the measuring rod is faithfulness. Anasema good and faithful servant. Unaweza ukawa unafanya kakitu kadogo, lakini kuwa mwaminifu. Kwa hiyo number 2, be available. Number 3, be teachable. Number 4, servanthood. Ndio nasema ni fat S, nimekuongezea S. Kule kutumika kwa hii kingdom, kwa ufalme, utainuliwa na service before God. Na it is ni njia ya kumshukuru Bwana. Nataka nisome 2 Corinthians chapter 9 verse 11. Inasema you will be enriched in every way so that you can be generous in every occasion, and through us your generosity will result to thanksgiving. The service, sikia verse 12 vile inasema, this service, which service ambao umeona hapa na juu, this service that you perform is not only supplying for the needs of the Lord's people, but also overflowing in many expressions of thanks to God. Kwa hivyo jinsi ambayo anasema mtaongezewa wengi. I wish nitaanza mahali ndio nifundishe vizuri. Acha nianze verse 6. Inasema remember this, whoever sows in sparing will sow reap sparing. Kwamba yule ambaye anapanda haba atavuna haba, na kuombea kwamba Bwana atakusaidia, utapanda haba, utakuwa utapanda kwa utele na uvune kwa utele. Nasema each of you should give according to what he decides. Should not give, should give whatever you have decided in your heart to give, not reluctantly ama grudgingly under compulsion, for God loves a cheerful giver. In NIV, na nimenukuu nikitaka tu just one verse. Inasema and God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Then verse 10 inasema, now he who supplies seed to the sower and bread to the food also supplies and increases your store of all seed and will enlarge the harvest. Then verse 11 inasema you will be enriched, kwamba utatajirishwa na vitu vyote. You will be enriched. Tunaongelea service to God.
Huyu Paulo anaongelea wapendwa akiwaambia kwamba mtatajirishwa, na anasema sorry, acha nirudi pale verse 11 nasema you will be enriched in every way, kwa njia zote. Kwa sababu neema imeabound, imekusanyishwa yote. In every, so that you can be generous on every occasion, ili muweze kutoa kwa mambo, kwa kila jambo, ama in every occasion, and through us your generosity will result to thanksgiving to God, kwamba hata kule kutoa kwenu ama ule ukarimu wenu matunda yake ni kwamba ni shukurani mbele za Bwana. Na anamwambia si matoleo tu, hayo matoleo anasema it is a service. The service that you perform is not only supplying the need, kwamba kule kumeet the needs ni service, ni huduma mbele za Bwana. Na anasema hii huduma ambayo ni huduma mbele za Bwana, supplying needs of the people, but also italeta also overflowing in many expressions of thanks to God. Italeta shukurani mbele za Bwana. Amen. Kwa hivyo kila wakati ukimtumikia Bwana, huu unaonyesha na hii Bwana ni shukurani mbele za Bwana, ni shukurani mbele zako. Na kwa hivyo ukijua hivyo utamtumikia Bwana bila without intimidation, na ile baraka utaona itakuwa ni baraka kuu kwa maisha yako. Sema amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, unisaidie, uniumbie moyo wa shukurani, moyo ambao wa kuona mambo makuu kwa maisha yangu. In Jesus mighty name. Amen. Sikuwa sehemu yako kama umepokea. Ningependa tuchukue sadaka zetu tumshukuru Bwana. Sadaka ya kumwambia Bwana asante. Umbali huu nimefika, nina sababu ya kushukuru. Ola bagusi kapakatasa. Chukua sadaka yako ya kumwambia Bwana asante. Hata kumalizia hii wiki ukiwa strong. Ni vyema kutenga muda wa kumshukuru Mungu. Paybill 991070. Thanksgiving is very powerful. Ni siri ambao wengi hatujaijua, lakini zaidi tumeijua. Utakuwa unamwambia Bwana asante mara 10, mara 20. Every hour unashukuru. Kwa siku unakuwa umeshukuru Bwana mara 100. Na ukiendelea kushukuru yale utayaona. Atakuwa ni mambo ya ajabu. Simu yangu inataka kubifanya. Inua sadaka yako mbele za Bwana. Asante Bwana kwa asubuhi ya leo, kwa baraka zako. Kila mmoja Bwana aliye kwa nyumba yako bariki. Bariki matoleo yetu na utuinue na utende maajabu. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Mtolea Bwana fungu lako la 10, special seed. Utaleta hapa mbele. Leo tuko na kesha ya nguvu sana hapa. Naomba vile tulivyo hatutakosa, tutafika. Na Bwana atatubariki. Amen. Hallelujah. Kama umetoa, simama kwa miguu yako. Baba, asante. Saidia hapa. Inua mikono yako, mshukuru Bwana. Baba, asante kwa kila mmoja aliyekuwa nyumba yako siku ya leo, ukambariki siku ya leo ikawa baraka, milango ya ajabu ikafunguke Bwana, na utukufu wote ukurudie.
Wewe ni mwema na wewe ajabu. Jinsi wamekuheshimu watu wako waheshimu Bwana. Neema ambao ufanya kwa nyumba ikawafanyie kazi. Malaika ambao ni wa ulinzi alinda nyumba akatulia kutoka jinsi amtulia kuingia. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. And now